Mengi sana. Bella huwa anapiga naye story nyingi na afu Upland vipi? Napiga story na Bella nyingi na Mungu amempa Bella neema. Ni rahisi sana sijui nitumie lugha gani. Ngoja wamalize kumfuta kwanza. Ni rahisi sana kuanza kitu. Ni rahisi kuanza kitu. Ni sawa tu na vile wale ambao wako kwenye ndoa wanaelewa. Waga anamtumiaga Po kama mfano na wengine, na ambao wengi wamewahi kuanza labda biashara au wamewahi kuanza jambo lolote. Kuanza mara nyingi huwa ni rahisi, na unaweza ukapiganisha ukafanya mawili matatu ukaanza. Ni kitu ambacho naweza kumwambia Bella, kwa sababu urafiki wetu hauishi leo, nafikiri ndio unaanza leo, na naamini hata hiki ambacho nakisema inawezekana nikawa sehemu ya kuhakikisha anafikia maono ambayo Mungu amempa. Uhitaji watu wengi sana kwenye maisha ili ufikie ndoto zako. Biblia inasema anayejifanyia marafiki wengi ni kwa ajili ya uangamivu wake mwenyewe. So most of the time be very sensitive, ni nani atakuja, nani atasema nini, kwa sababu most of the time watu wanakujaga kwa watu kwa sababu watu wana vitu vya kuwapa. Hata Yesu watu walikuwa wanamfuata wengi sana, na asilimia 20 mpaka 30 ya watu ambao walikuwa wanamfuataga Yesu ilikuwa ni kwa sababu ilisikika kwenye mikusanyiko ya Yesu watu walikuwa wanakulaga mikate na samaki. Bwana asifiwe sana. Lakini kulikuwa kuna watu watatu kama sio wanne ambao walikuwa very loyal kwa Yesu. Katika wale wale wanafunzi 12 kulikuwa kumegawanyika pale mpaka kuna yule mmoja ambaye alikuwa anaitwa best friend wa Yesu. Na hata ukiwa wale wanaosoma Biblia utaona kabisa namna ambavyo Yohana anamuongelea Yesu ni tofauti na Petro, ni tofauti na Luka, tofauti na Marko. What am I trying to say? Ukiwa nyota yako ndo imeanza kung'aa, ama ukiwa tayari kuna matumaini unayaonyesha kwenye jamii, uta-attract watu wengi sana. Wengine ni wanakuja sio kwa sababu wanataka kukuona unapiga hatua. Wengine watakuja kwa sababu wanaamini kuna kitu unaweza ukawapa. Lakini wengine strategically wanakuja kuharibu kile ambacho Mungu amekiweka kwenye maisha yako ama kwenye your vision ambayo uko nayo. This is my prayer tonight kwa Bella, and this is my all day advice. Sio leo, sijaanza kusema leo hiki kitu, nimeanza kusema muda mrefu sana hata kabla ya haya mambo yote hayajatokea. Be consistent kwa kile ambacho Mungu amekupa. Be sure. Kinachotupa assurance kwenye maisha sio watu wanasema nini kwa habari ya maisha yetu, ila ni Mungu amesema nini kwa habari ya hiki ambacho kimeanza leo. Na tayari tumeshafanya uzinduzi and the journey has already begun, and safari ina mambo mengi na vitu vingi. Be consistent kwa kile ambacho Mungu ametaka ufanye. Ukiwa hivyo, itakuja dhoruba, itakuja nini, itakuja hiki, itakuja hiki, fulani atakuja atasema hiki, nani atachangia atasema hiki, na yule, wote utawakusanyia vitu vyao, utawaweka mezani, lakini there is one single word that comes from the Lord. Hatuishi kwa sababu ya maneno, hatuishi kwa sababu ya keki, hatuishi kwa sababu ya chochote.
Tutaishi, Bella Kombo Sound itasimama, itaenda, itaendelea, itaenda, itakuwa, itakuwa sana, itazaa sana. Sio kwa sababu ya vitu vingine, ni kwa sababu ya lile neno ambalo Mungu ameliachilia kwenye maisha yako. Be consistent to that and stick to that. God bless you.